Kimbia kimbia. Vipi ndio yeye? Semedo ndio yeye?
Ndio yeye. Si kamfanyaje Ade wangu? Mtu mwenyewe mganga. Yule jamaa sio naishi naye vipi yani?
Kamloga.
Kamloga?
Kamloga. Hiyo ndio tabia yake. Anawachukua wasichana, anawaloga. Alafu baadaye akishawachoka, anawaacha wale wasichana wanaanza kujiuliza kwa nini wameishi na yule mzee.
Ina maana Ade wangu atakalogwa?
Amelogwa tena dawa ambayo kaekewa. Hatomsikia mtu yoyote, sio wewe wala familia yake. Kwani kakutana naye vipi?
Yule jamaa na jopo lake walikuja kijijini kwetu kwa ajili ya kutoa wachawi. Walipofika pale, walifika nyumbani kwa kina Ade, na yule Ade anakaa na kaka yake anaitwa Jisumbue Makubi.
Ha? Kwa hiyo yule ni mtoto wa mzee Makubi?
Ndiyo, kwa nini mzee Makubi unamfahamu?
Baba yangu na mzee Makubi walikuwa marafiki, na mimi nishawahi kumuona mara kadhaa hivi.
Ah, kwa nisaidiaje ndugu yangu? Maana familia nzima ya mzee Makubi hawanielewi. Na yule kaka yake Jisumbue amenipa siku hizi 3 ndio nimrudisha Ade nyumbani kwao.
Huo ni mtihani. Kumtoa pale kwa mganga Mang'amung'amu, huo ni mtihani mkubwa.
Kwa hiyo hauna wazo lolote?
Labda twende pale nyumbani ukaonane na kakaangu, huenda anaweza kukusaidia.
Nitashukuru sana.
Sawa, twende tukaonane naye.
Sawa.
Kaka Lunduno, kama nilipokutambulisha hapo awali, huyu ni mgeni anaitwa Semedo.
Na ndio.
Katoka kijiji jirani hapo. Amepotelewa na mchumba wake anaitwa
Ni kweli kabisa kaka Lunduno, kama alivyokueleza Kifaruande. Mimi ni mgeni hapa, nimetokea kijiji cha Junguni.
Ndio.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kumtafuta mpenzi wangu anaitwa Ade Makubi. Amepotea ni muda kidogo, kama wiki 2-3 hivi zimepita. Na nimefika hapa nimegundua kwamba anaishi na Mang'amung'amu.
Karibu sana Bwana Semedo.
Asante sana.
Pole kwanza pia yaliyokukuta.
Asante sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mtoto ni wa mzee Makubi?
Ndiyo, Ade ni mtoto wa mzee Makubi. Tena ni mtoto wake wa mwisho. Kaka yake anaitwa Jisumbue.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndugu zake wanamtafuta sana?
Kiukweli wanamtafuta sana. Hasa yule kaka yake Jisumbue amenipa siku hizi 3 niweze kumtafuta, nimpate, nimrudishe nyumbani. La sivyo maisha yangu yatakuwa matatani.
Pole sana Bwana Semedo.
Asante sana kaka.
Sasa bwana, huyu binti kuna kitu kalishwa. Sasa Bwana Semedo, hapa inatakiwa huyu binti kumteka ili tuweze kumpa dawa ya kumtapisha. Maana Mang'amung'amu kamlisha vitu vinavyoendesha hisia zake. Huyu Mang'amung'amu ana mambo ya ajabu sana.
Kumteka? Sasa tufanye vitu vibaya kweli?
Hapana, hawezi kufanya chochote. Maana Mang'amung'amu si mganga halali, ni mshirikina. Ila nitawapa dawa za kuweza kuwakinga nyinyi nyote asiweze kufanya chochote.
Ni kweli kabisa kaka Lunduno. Kifaruande tumteke. Tumteke Kifaruande.
Kweli kabisa, akitapika tu itakuwa kwisha habari yake. Akili yake itarudi kama ilivyokuwa kawaida.
Tashukuru sana kaka Lunduno. Natamani jambo hili hata ikiwezekana tulifanya hata sasa hivi.
Hapana, msiwe na haraka kiasi hicho. Lazima mtakaa hapa ili niweze kuwapa dawa za kuweza kuwasaidia.
Asante sana. Au Kifaruande unasemaje?
Watu wote kwenye kijiji hiki watu wanachota maji bomba lile pale. Umeona pale? Pale ndio watu wanapochota maji. Kwa hiyo huyu tumsubiri hapa hapa, lazima atakuja.
Au tukakae pale pale bombani tumsubiri.
Hatutaki kwenda kukaa pale bombani. Hapa hapa tulipokuwa tumsubiri, wakija tumalize.
Sawa Kifaruwanda, mimi nakutegemea wewe.
Ah, sawa, njoo tukae. Yule pale. Sema yuko na watu. Sasa tumwache aende, akirudi peke yake tunafanya hilo tukio lote.
Aliza asirudi yule, tukamkamate pale pale tuondoke naye.
Kumkamata pale pale inakuwa ni hatari, kwa sababu ili tukio haitakiwi mtu wote aone.
Mimi tungemkamata pale pale tukaondoka naye sasa hivi.
Ngoja aende, akishaenda akirudi yule atarudi peke yake. Akirudi peke yake sisi ule mchezo wote tunaumaliza.
Sawa, ngoja tumsubiri.
Subiri,
Atarudi kweli?
wewe subiri, wewe subiri kidogo. Huyu ataenda atarudi. Wewe subiri. Ndio yule yule, wewe unamuona kabisa. Sio unapapara naye huyo. Huyo anakamatwa kama kuku. Kama kuku tunamkamata. Sio unapapara naye.
Ningemchukua pale pale nakwambia ni asirudi yule.
Yule hatari, wale akiona wale na watu wengine wakiona wazani kwa watu. Hatari kubwa sana.
Sawa. Ngoja tumsubiri tuone.
Au anakuja huko wale, unaona? Unaona? Huyo atarudi. Huyo atarudi, sio tatizo naye, huyo atarudi.
Asiporudi tunajipotezea muda wenyewe ujue. Ehe, Kifaruwanda umeona? Wamerudi tena lakini wako na wenzie. Mimi nikwambia tumkamate pale pale. Wewe unabisha. Tukamchukue pale pale sasa hivi bwana.
Sikiliza. Yule tusimchukue pale pale. Tukimchukua pale watu wanaona, hiyo ni balaa. Alafu yule mume wake mganga akijua, wewe unadhani tutakuwa kwenye hali gani?
Kifaruwanda tunazidi kupoteza muda, mimi kumchukua bwana.
Sikiliza, sikiliza. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Yule tuwezi kumchukua pale. Tunajitafutia mabalaa makubwa. Si unanielewa? Wewe unatakiwa nisikilize mimi. Pale tunatafuta mabalaa makubwa. Yule tumwache kama alivyo. Si unanielewa?
Kifaruwanda mdoto anakuja na wenzake, tutakuja tumchukue lini sasa?
Sawa. Muda umeenda lakini twende nyumbani, alafu kesho tuje tena hapa hapa tutamchukua.
Kifaruwanda kesho tena?
Ndio.
Bado ni nyumbani kwake tukamkamate.
Nisikilize nikwambie. Yule mganga sio mtu wa mchezo. Yule watu wote tunamuogopa. Yule ni hatari. Wewe hutaki kusikia, yule ni hatari. Na hilo jambo sio la kulikurupukia. Sio tunampata.
Sema unaogopa tu.
Twende nyumbani, sisi tutampata tu nyumbani.